Usajili. Vipi bwana? Magori umeenda Kongo? Nani amekwambia kwamba mimi nimeenda Kongo? Magori huyo. Bwana, issue ya Faisal vipi? Faisal alizusha, lakini usajili bado hujakamilika kwamba lolote linaweza likatokea.
Amezusha tu.
Tunaanzia wapi David Pasco?
Crescentius Magori ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba sasa hivi, lakini pia kwenye kamati ya usajili, na haya yote ambayo unayaona sasa hivi Simba msajili fulani, sijui Charles Jan Ahoua, sijui Valentin Nouma, kina Karamo Shabu, kuna mama mwingine anaitwa Okachefa, mwingine anaitwa Deborah Fernandez, majina hayo bana. Mwingine anaitwa mamba mmoja kule juu kabisa eneo la ushambuliaji Steven Desse Mukwala, kuna Joshua Mutale, ukiangalia pembeni kule unampata mtu mmoja Jean Charles Ahoua. Unaona yote hayo yametoka kwa ye mwenyewe Magori na kabineti yake ya usajili. Sasa leo amepigwa maswali mengi sana na Zuberi, anaulizwa kwamba vipi kuhusiana na Kongo, mchezaji yupo? Anasema nani amekwambia tunaenda Kongo? Hawezi ku close, yani hawezi akawa open kiasi hicho watu wakafahamu, lakini inafahamika, iko wazi Simba wanapambana kumpata Mpanzu na hivi ninavyozungumza kuna kiongozi wa Simba yuko Kongo, ingawa yeye jana amecomment kwenye mtandao mmoja wa Instagram, rafiki yangu Sport Arena anamwambia viongozi wa Simba kina Magori wako Kongo, yeye akaenda akajibu pale chini, sijaenda Kongo, mimi niko mjini nawe kuambia. Lakini mwisho wa siku sajili zinafanyika na amesema bado. Kwa nini amesema bado? Kwa maana kuna huyo mchezaji kutoka Kongo, Elie Mpanzu, ndo mchezaji anayesubiriwa kwa hamu. Mchezaji mwenyewe Elie Mpanzu, yeye ndoto yake ni kucheza Simba, ingawa na mkataba wa mwaka mmoja na AS Vita Club, lakini pia pale wana mabwenyenye saizi, wamepata wafadhili kutokea Uturuki, wale ndo wana pesa kweli kweli. Wanamwambia tunataka tukuongezee mkataba, tukupe hela unaotaka, kwa sababu sisi tuna mpango na wewe, tunahitaji klabu iende mbali kupitia wewe, kwa sababu tunajenga timu yetu, hataki kuwa chini pia. Sasa mchezaji anasema yeye ndoto yake ni kucheza Simba. Kwa hiyo Simba anachokifanya sasa hivi ni kuzunguza either kuongeza mzigo na kununua mkataba ule wa mchezaji wa mwaka mmoja na kuondoka naye. Na wanaweza hilo kwa sababu Mo anataka apige bonge moja ya dili ile achane na Elie Mpanzu. Yaani sasa hivi anataka story hiyo ya Elie Mpanzu ndio ifunga kazi ya pale Simba, ili ku clear air mambo yote yaliyotokea hapo, sijui Simba amefanyaje, yapigwa bao, sijui Chama kaondoka, wanataka wamalizane na Elie Mpanzu ili kelele za Simba ziishie hapo na sajili zote zilizofanyika. Haya mengine anayozungumza Magori ni kutetea klabu, brand ya timu na vitu kama hivyo. Lakini ameulizwa kuhusiana na Kramo, Aubin Kramo. Amejibu hapa kuhusiana na Aubin Kramo, lakini pia na Mozi Phiri. Unajua Phiri jana amewaaga Simba bwana.
Simba anaanza kupigwa thank you.
Sasa hivi wanapigwa wao wenyewe.
Hii ni inashangaza kidogo kuona kwamba zamani klabu ndio inampa mchezaji thank you, lakini hivi sasa Chama Phiri wameipa thank you Simba Sports Club.
Wengine wamepewa thank you, lakini wengine wameondoka kimya kimya kama hivi, wao ndo wanatoa thank you na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi jana nimesikiliza kauli ya Ahmed Ally, Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga, nimemuelewa kitu. Anasema unapokuwa unampa mchezaji thank you unamnyong'onyesha, kwa maana kwamba kule comment zile pia wanasoma hata vilabu vinavyomtaka mchezaji. Bora umeondoka bwana wewe, kumbe vipi? Si unajua. Kwa wao wanawalinda pia wachezaji kutowapa thank you, sio kwamba ukimpa thank you mchezaji sio kama ni mchezaji mbaya, lakini ni muda wake umefika, sio mahitaji ya timu yao na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa lazima tu mchezaji umpe njia nzuri. Mnaagana ninyi wenyewe kwenye klabu, mchezaji anaondoka kutafuta maisha sehemu nyingine kuliko kumpa thank you. Ukimpa thank you na maana unamshushia. Kwa inavyoaminika kwamba bwana thank you, wewe shughuli yako imeishia hapo na mambo kama hayo. Sasa kuhusiana na Mozi Phiri pamoja na Aubin Kramo, Magori amejibu maswali haya.
Confirm ya Phiri.
Ya Phiri.
Confirm ya pili kwamba ameachana na Simba.
Nani? Nani amechana Simba?
Phiri.
Phiri alikuwa na mkataba bado wa mwaka mmoja. Kwa hiyo alienda kwa mkopo miezi 6, lakini nafikiri baada ya miezi 6 tumekaa tumekubaliana kwamba ni bora tuachane. Kila kitu kiko sawa, tumemalizana vizuri na hakuna kesi na FIFA.
Kramo.
Kramo naye tuko kwenye mazungumzo kuweza kuangalia jinsi gani tutakavyoishi, whether tutatoka kwa mkopo au tutaagana, kwa sababu ulikuwa mjadala mrefu sana. Huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ameumia kwenye pre-season, anaingia Simba, hajacheza mwaka mzima, na demand ya timu tu riski kumleta kwenye timu mtu ambaye hajacheza mwaka mzima, anaweza aka flop ikawa lawama kwake, career yake ikapotea moja kwa moja. Kwa the best ni kwamba atafute pengine timu ambayo haina pressure sana, aweze kufanya comeback. Sasa whether atakuwa kwa mkopo or whether tutaachana, Then ofisi ya CEO ina handle hiyo kitu. Yeah.
Sawa. So, kufikia hapa tuseme usajili wa Simba umeshakamilika ama bado mashine zinashuka?
Bado.
Mashine kama ngapi hivi?
Tutajua huko huko. Bado.
Kongo unaenda lini?
Mimi siendi Kongo bana.
Wewe unafanyaje?
Usajili unafanywa na kamati. Utekelezaji, manake unajua hiyo ni utekelezaji wala sio usajili. Usajili unafanywa.
Umepata kitu eh? Kwamba Aubin Kramo wanasema ni too risky kumbakisha kwenye klabu kwa sababu ameshakaa mwaka mzima na hajacheza, ameumia kwenye pre-season, kwenye mazoezi, hajaingia uwanjani kucheza. Kwa hiyo unapomuingiza kwenye timu anaweza akaumia tena, ikawa hasara pia kwa klabu, lakini pia hasara pia kwake. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea kati ya Aubin Kramo na CEO ambaye ni Imani Kajula. Kwenye meza yake ndo kuna hiyo story kwamba aende kwa mkopo wapi au aachane naye moja kwa moja. Walimpa mkataba mkubwa wa miaka 3, kwa hiyo lazima waangalie utaratibu wanavunjaje mkataba. Ameutumia mkataba wake wa mwaka mmoja, na mazungumzo yaliyokuwa yanaendelea kwa mimi niliyoyapata Friji Bovu ni kwamba Simba na Aubin Kramo walikaa mezani kuzungumza kwamba bana, punguza kiwango cha mshahara wako ili hata kama utabaki ucheze, punguza kiwango cha mshahara. Mwamba amekula mshahara mwaka mzima akiwa anaugulia tu hospitali, amepona, anakula hivyo. Hajacheza, hajautumia mkataba wake vizuri, kwa maana kwamba mshahara amekula free tu, ni majeraha, anatibiwa kwa gharama na nini, lakini mwisho wa siku ameshindwa kuisaidia klabu kutokana na majeraha ambayo yalikuwa anamkumba. Sasa walikaa naye mezani kuzungumza naye kwamba punguza kidogo mshahara wako, ili kwenye huo mshahara wako pia na wengine wapate ambao wanaingia wanakuja kumwaga jasho. Mchezaji amekataa. Mimi nataka nilipwe stake zangu kama wengine wanavyolipwa, nataka nilipwe kama ambavyo mkataba unaelekeza. Kwa sasa Simba wana plani kitu kimoja kwamba wampeleke kwa mkopo au waachane naye mazima, kwa sababu wanasema huko mbele Simba watashindwa wafanye kitu gani, kwa sababu tayari watakuwa wameshajinegotiate tena na mchezaji kuendelea kuwa naye wakati wanaamini ya kwamba ni pancha anaweza kaumia muda wowote. So pia wanasema wakimpeleka kwa mkopo sehemu nyingine, akikamba akiweza kureturn kwenye ule ubora wake, anaweza karejea tena Simba. So to me Aubin Kramo yuko njia panda mpaka sasa. Na inabidi sasa mashabiki wa Simba waelewe kabisa issue ya Aubin Kramo na Simba. Wengi walikuwa wanataka kufahamu Aubin Kramo vipi, atakuwepo hayupo? Ame clear hapo. Mwenye huyu yuko kwenye bodi ni Magori kwamba yuko kwenye mazungumzo, atapelekwa kwa mkopo au atamwacha mazima. Mozi Pira anasema ilikuwa anambakiza mwaka mmoja, amempeleka kwa mkopo kule Power Dynamo. Ameshagonga miezi yake 6, hiyo miezi 6 wamekaa mezani wakamaliza. Kwa hiyo issue ndio iko kama hivyo ndugu yangu.
Nani tena huyo jamani? Ah, jamani jamani, nini tena?
Huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Hey.
Kwani huambii kwamba upo kwenye kipindi?
Ukorofi tu, ni ukorofi tena pia kwa sauti kubwa sana. Kwa hiyo issue ndio iko kama hivyo ndugu yangu. Mozi Phiri wamekaa naye chini kuachana naye kwa sababu sasa hivi wanataka kuingiza watu wapya ambao watawafikisha mbali. Simba ameongeza wachezaji. Naweka chini ili isinisumbue tena. Wameongeza Kevin Kijiri. Kuna sakata la bwana mdogo Israel Patrick Mwenda. Mwenda unajua alishaongezewa mkataba pale Simba kwamba alimuongezea mkataba aendelee kuitumikia klabu ya Simba.
Na tuliona kabisa
Israel Patrick Mwenda. Lakini Mwenda yeye alikuwa anahisi labda Simba wanaweza wakachana Kapombe.
Ili achukue nafasi papo.
Lakini Kapombe bado yupo, ana mwaka mmoja mwingine. Sasa Mwenda yeye alikubali kubaki Simba kwa sababu anaamini ya kwamba atapata nafasi ya kucheza zaidi, na yeye bado ni kijana, anaamini ya kwamba yeye tayari ameshajifunza vingi sana, ana uwezo wa kuweza kuisaidia timu, ana uwezo wa kwenda kuonyesha kile alichonacho. Lakini ameshangaa Kapombe yupo bado yupo kwenye club, akaona kwamba njia rahisi ni kuachana, yeye angalie utaratibu mwingine, kwa sababu hawezi akawepo pale na Kapombe. Anaamini kwamba Kapombe akiwa kwenye ubora wake yeye kucheza inakuwa ni ngumu kutokana na Simba namna ambavyo anamwamini Kapombe, kazi anayoifanya. So Israel Patrick Mwenda mpaka sasa hivi habari iliyopo hayuko hata Misri. Kwenye kama uliangalia video zote hata mazoezi, Israel Mwenda hayupo Misri. Alijivunja, ameangalia utaratibu mwingine. Habari nilizonazo kwamba mwamba tunaweza tukamuona Singida Black Stars. Yeye ameona kabisa kwamba haitakaiwezekane. Lakini nasubiria kuona je, inawezekana vipi mchezaji kuongezewa mkataba? Hiyo timu ambayo inamtaka wanaenda kuvunja mkataba au wanamfanyaje ili kuweza kumpata mchezaji? Simba akaona ili haya mambo asiharibike, Israel anatuvuruga. Sasa sio mara ya kwanza Mwenda na Kapombe issue yao ni ya muda kidogo.
Wala nabishana.
Mabifu yao. Kila mmoja anaonekana anataka kucheza. Mwenda ameshindwa kumheshimu kaka yake Kapombe.
Anaona kama yeye labda
Uruzi mwingi sana.
kwamba wanahisi kuna wanapigana misumari na vitu kama hivyo. Leo Kapombe kaumia, leo Mwenda kaumia. Kwa hiyo mwisho wa siku wao wenyewe walishindwa kukaa na kukaa vizuri, na mwisho wa siku Simba pia walishindwa kuhandle wachezaji wale.
Ni wao.
Mwenda ameamua kuangalia upande wa pili. Lakini Simba akasema sasa, kwa sababu wewe Mwenda unataka kutuvuruga akili, sisi tuko kwenye focus, sasa hivi tuna mipango yetu mikubwa, tunataka kufanya mazuri, tumeleta wachezaji wakubwa. Sawa, wakamwangalia Kevin Kijili. Unaona bwana? Kwa hiyo bwana Simba walivyoona tu hiyo songo mbingo la Israel Patrick Mwenda na Shomari Kapombe, na yeye mwenyewe anataka kuondoka kwenda kupata changamoto sehemu nyingine ili apate nafasi kubwa ya kucheza. Simba akaenda wakamtazama Kevin Kijili, na Kevin Kijili ni nyota wa zamani wa KMC. Baadaye amefanya makubwa sana akiwa na Singida Big Stars, baadaye Singida Fountain Gate. Simba bana wakafanya mawasiliano ya haraka sana, wakampata mchezaji. Sasa nikwambie kitu. Kwangu mimi ni bora Simba wamefikiria mara mbili kuachana na issue ya Israel Patrick Mwenda, wampe tu uhuru Mwenda akacheze huko kwingine. Klabu kishaanza kuitia doa au mchezaji yote akishaanza kutia doa klabu, masuala ya ulozi kwamba wanapigana misumari, kwanza inaharibu image ya timu, lakini pia inaharibu hata taswira ya timu kwa ujumla wake, kwamba kuna wachezaji wanapigana misumari ndani ya klabu, kitu ambacho nchi yetu hii hatuamini katika masuala ya ulozi au katika masuala ya uchawi au masuala ya kishirikina. Kwa hiyo mchezaji akishaanza kuwa na hizo dukuduku, mwache aende akacheze kwingine akapate nafasi ya kutosha. And of course Shomari kama yuko still alive, kama mwamba bado yuko hai, there's no way unaweza ukamtoa ukamweka bench. Shomari Kapombe katika miaka 13, misimu 13 ya ubora wake amefanya vitu ambavyo hakuna mchezaji yoyote ameweza kufanya. Sio mchezaji wa kigeni, hakuna. Simba hajawahi kuwa na mchezaji wa kigeni, walikuwa na Zana Coulibaly. Lakini Shomari Kapombe kwenye ubora wake hakuna mchezaji ambaye ameweka benchi, ashamwaga jasho, ashawaonyesha vijana namna ya kucheza. Wengi wanamtazama kama role model. Leo tu mchezaji mmoja anaweza akamtengenezea Shomari zengwe ambalo halina faida. So Simba ni bora wameachana naye kama ni issue, kwa sababu bado hajatoa taarifa hiyo, lakini habari tunazo kwamba Mwenda ameamua kujivunja kuangalia utaratibu mwingine. Kwangu mimi ni sawa. Shomari Kapombe kwa ubora wake lazima Simba angempa mwaka mmoja, hata kama hao wengine wapi wanaingia, lazima Kaleni kupitia Shomari Kapombe. Hata kama Shomari hatacheza mechi kwa mechi, lakini kuna kitu cha kujifunza. Hakuna mchezaji ambaye amefikia level ya Shomari Kapombe. Uwezo wa kuoverlap, kwenda kushuka chini, kukaba, kupandisha timu, kupiga cross zote za uhakika. Hiyo misimu ambayo Simba amefika robo finali 5, Shomari amehusika kwa kiwango kikubwa sana. Anapiga cross zinafanikiwa, watu wanaweka mipira kambani. Wamemwangalia Kevin Kijili ambaye kwangu mimi Israel Mwenda anaingia mara mbili hadi mara tatu wa Kevin Kijili. Mwenda ule unavyomuona ambaye yeye anawaletea Simba shida, hagusi hata robo kwa Kevin Kijili. Chuma kweli kweli kile. Simba katika sajili ambazo amezifanya kwangu mimi mpaka sasa hivi, ukiachana na wachezaji wa kigeni, kwa wachezaji wa ndani bora sajili waliofanya ni huyu mwamba Kevin Kijili sana, kwa sababu Kevin Kijili faida alionayo, Simba ni aina ya timu inayotumia zaidi pia ma wing back, wingers na vitu kama hivyo.
Ataenda kukliki.
Ukiangalia Shomari Kapombe alikuwa na tabia kupanda na kupiga cross za kurudi, lakini alikuwa anachoka, anakata upepo, na ndio maana hivi siku za hivi karibuni Simba amepoteza magoli mengi kupitia kwa Shomari Kapombe kwa sababu uchovu, age na mambo kama hayo. Ametumika sana, fatigue na vitu kama hivyo. Unakumbuka hata Joshua Mutale alikuwa anamfanya Shomari Kapombe kule Zambia kule, Levy Mwanawasa, mpaka alikuwa anataka kulala na viatu wale.
Hadi Zimbo tu.
Mutale tu alikuwa anawaonyesha. Wakipanda wakichelewa kurudi imo. Sasa awamu hii ameletwa mtu ambaye anaweza akapanda kwa kasi ile ile na akarudi kwa kasi ile ile. Kevin Kijili ana uwezo wa kuondoka na kijiji. Kuna video moja ilikuwa inatembea hapa akiwa Singida Big Stars. Aliondoka na watu, alipiga chenga watu wakapita nao. Ilikuwa ni timu ya Future ya Misri kipindi hicho, Singida washiriki kombe la shirikisho Afrika. Uwanja wa Chamazi nilikuwepo pale. Aliondoka na watu kutokea kwenye goli, akapita kama upepo, akampiga chenga, akamjaza, akakubali, akaenda nao. Huyo akaenda akapiga cross. Kevin Kijili tenki lake limejaa mafuta, determination iko hali ya juu kabisa, lakini pia ana ile acceleration ya 100%. Lakini kuna kitu anacho yeye ambacho watu wengi hawajui. Kuna kitu kinaitwa composure. Mchezaji anaweza akaimili mikiki mikiki, lakini pia kuna kitu kinaitwa football understanding. Anajua nipande muda gani, nishuke muda gani. Anajua wapi kuna hatari, wapi hakuna hatari. Anajua kunusa hatari, lakini pia faida alionayo ni kwamba anaweza akapiga cross na zikafika. Jana kuna video moja ilikuwa inatembea na picha zimepigwa, yuko na Shomari Kapombe. Anajua ameingia Misri jana, sio kama anapakulia minyama, anajua mpira Kevin Kijili.
Tutaona.
Kijili anajua mpira. Labda tu ni pressure ya Simba, lakini mwisho wa siku Kevin Kijili to me Ukimuondoa Shomari Kapombe kwa mabeki mafulbaki wazawa, Kevin Kijili anafuata, na anaona retirement ya Shomari Kapombe imefika.
Tutaona tarehe 8 kwa ni mbali.
Retirement kwa maana anaenda kujiuzulu masuala ya soka. Anaenda kumaliza mpira wake, ampa mwaka mmoja. Na age yake sasa hivi itaruhusu kutumika sana. Kevin Kijili ni type mpya ya Shomari Kapombe, yani version mpya ya Shomari Kapombe. Yani alikuwa aitwa kwenye timu ya taifa Kevin Kijili. Sasa Kevin Kijili rasmi anaenda kuitwa kwenye timu ya taifa kutokana na ubora alionao. Mwamba ana kasi, anarudi, anakaba, ana overlap. Ni mtu hatari sana. Yani mtu wa maana, anajua mpira yule. Yani naongea kwa utu, anajua mpira yule. Na jana alikuwa anapewa maelekezo na Shomari Kapombe. Alikuwa anaonyeshewa, anapewa darasa, anaambiwa pale piga imkute yule. Yaani mpira unawekwa pale, afu anaambiwa piga imkute yule. Overlap we, accelerate, alafu piga ifike. Sio unapiga tu ili, kuna mabeki wanapiga aga tu ili mradi. Yaani ngae mpira unapotea. Lakini hakikisha unapiga mpira unamfikia mtu na iwe na manufaa. Sio unapiga ili mradi, piga mpira uwe na manufaa. Utaona balaa lake. Sasa kama dakika naruhusu Simba kwenye pre-season. Tuna dakika ngapi hapo?
Tano kama tano fulani.
Simba wako pre-season Ismailia. Na nimeona jana kocha Fadlu anaongea. Nimependa namna ambavyo anazungumza. Sitaki kabisa kuwaacha wadau wetu. Fadlu kaulizwa maswali mengi.
Kocha analizika na vijana au ndo tayari pia tumpe mechi zake tatu.
Ameongea kitu kikubwa sana. Msikie hapa. Kocha Fadlu. Au unataka kumsikia Fadlu anapozungumza?
Tumsikie kidogo tu.
Fadlu mtu wa boli. Kijana jana ameanza na wachezaji wake, ameanza kuwapa mazoezi ya maana kweli kweli. Wachezaji wametota mazoezi, wanafurahia kambi. Wachezaji wanafurahia kambi.
Tarehe 8 ifike.
Oya, Simba kwa namna ambavyo wanatengeneza timu yao, kaka, kuna timu inaweza kala goli 10, 5, 7, 4, 10, 6, 7, 8.
Watani hapo.
Watu wanakula.
Watani.
Fadlu huyo hapa.
I know that's your second day here with the team, and already you have at least 98% of your players. How is the progress of team in these 2 days?
Of course, the first few days is adaptability, in relation to the weather over here, in relation to my physical demands, what I expect from them. So, we're feeding them information, what is going to be useful in terms of our playing style. The players, we're getting used to them, we're getting to understand them, and they're getting to understand us. Of course, we've done a full analysis of the whole squad, but you only get to know the player once you see them on the training pitch. And that is the process what we are busy with now to create our playing style, on a step-by-step to feed them information, how we're going to play, how we're going to do things, and so far so good.
Well, I know that during your days you were a striker, and one of the biggest diseases in Africa is striking right now. How are you going to sharpen the team now on that?
Yeah, of course, we need to score goals to win matches. Of course, if you don't score, you draw. If you don't score and you concede, you lose. So we definitely have to create this non-verbal communication in relation to us, our movements moving forward, and create that synergy amongst the players, to be able to have that non-verbal communication. If I receive the ball, I know my teammate is going to make this run. He's a player that likes to receive between the lines, or he's a player who likes to run beyond the defense line. So these are the information we're trying to gather at this moment, and then formulate a team that can attack well, but also have the balance to be able to
Kocha mkubwa anaongea. Umemsikia?
Tayari.
Lugha imegusa.
Kaongea sana.
Kaongea sana. Cha kwanza ni kuelewa kwanza weather, hali ya hewa ya pale Ismailia Misri. Lakini pili, kwanza kuwafahamu wachezaji. Lakini pia wachezaji wao wenyewe pia kufahamiana. Unajua mnaweza mkawa mmesajiliwa kila mmoja ametoka huku, ametoka huku. Kwa hiyo lazima kwanza wachezaji wao wenyewe wafahamiane. Wakishafahamiana kuna ile namna sasa kwanza kutafuta fitness za wachezaji. Wachezaji wamekaa muda mrefu, unajua. Wamekuwa na likizo na nini, kwanza lazima aanze kukata kwanza wese, watengeneze fitness, physique, wa physique na mambo kama hayo. Lakini kingine lazima aangalie sasa kwanza kuinput zile ile philosophy zake, mifumo na mambo kama hayo.
Kuna kauli moja kaongea hapa kwamba hauwezi kushinda kama wachezaji hawashindi magoli.
Ndio hiyo tutakuja tuongee mbele. Wewe unawahi tu kwa vitu, umenasa moja tu, memory card yako ndogo. Yaani umenasa
Mimi sijalaada.
amekula kaongea vingi kwamba lazima atengeneze sasa mifumo, awape maelekezo ya pamoja wachezaji na mambo kama hayo. Lakini pia ameulizwa swali kwamba kuna shida kubwa Afrika katika eneo la umaliziaji, na Simba pia changamoto ilikuwepo. Amesema hapo kwamba yeye pia alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Afrika Kusini. Anasema Of course lazima aweze kuwa shape wachezaji katika eneo zuri ya kushambulia na kufunga, kwa sababu lazima wachezaji wakimbie between the line, wajue wanakaba vipi, wajue wanashambulia vipi. Kama unafanya high pressing nyuma unajilindaje. Kwa yote hayo inabidi wafanye kwa wakati, lakini pia kazingatia zaidi kwamba eneo la ushambuliaji. Anasema lazima tuzingatie katika eneo hilo, kwa sababu kama ushindi magoli ina maana mtatoa sare au mtapoteza, then utakuwa hakuna ulichokifanya. Kwa lazima ufunge magoli mengi. Hata kama utaruhusu magoli yawe machache, lakini utakuwa na pointi zako tatu. Lakini pia kama utatoa sare na au kama hutafunga utatoa sare, then timu itakuwa haijapata kitu. Kwa hiyo anazingatia maeneo. Nilichopenda kwake, anaongea kitaalamu, kifundi. Unajua kuna kocha anaweza akapiga bla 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 tu. Bla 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 tu akamaliza. Huyu kaongea kifundi kuanzia mazungumzo yake ya kwanza mpaka mazungumzo yake ya mwisho. Na hii faida ya yeye kuwa tu kocha msaidizi wa vilabu tofauti tofauti, wengi walikuwa wanaibeza, lakini tutaanza kuona matunda yake mara baada ya kupewa hii timu kubwa ya Simba ambayo iko nafasi ya 6 kwenye ubora barani Afrika. Usajili ameuona, wachezaji vijana, alishawahi kufundisha vijana na leo tunaona matunda, lakini sasa amepewa vijana. Je, anaweza akaenda nao? Na kwa mazoezi ambayo anaenda nayo, physical appearance ya kwake na wachezaji kwa ujumla wake, body language ya kwake na wachezaji inaonyesha ni wazi kuna lugha moja wanaiongea sasa hivi wakiwa mazoezini, na ile lugha moja ndio kitu ambacho Simba walikuwa wamekosa. Body language za Simba na wachezaji na viongozi ilikuwa haiko sawa, lakini ukirejesha body language, wachezaji wakiwa na body language inavutia, wanazungumza, wanafurahi, kocha anafurahi, anazungumza na wachezaji, vitu vinaingia, ina maana watanyaka haraka sana mifumo, na mwisho wa siku Simba itakuwa sana tishio. Mazoezi yao nimeyatazama, nimeona namna ambavyo wachezaji wanahitaji. Ayubu Lakred, Hussein Abel pamoja na bwana mdogo nimemwona pia yuko pale, goalkeeper wao namba 3 yuko pale pia anaendelea kufanya mazoezi, Ali Salim. Wakati wa Aishi Manula kuna heka heka, either akapelekwa kwa mkopo akauzwa mazima. Kwa hiyo wale ndio waliosalia kule na wanaonyesha ubora mkubwa. Subiri kuona Simba atafunga magoli mangapi na watafanya nini katika michuano ya kimataifa kwenye kundi lao. Wanaanzia hatua inayofuata. Wao ni giant kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi. Hawaanzi preliminary, hawaanzi kindergarten. Simba wanaanzia kama Yanga ameanzia kindergarten.
Kama Yanga.
Simba wao wanaanzia juu pale.
Kwa hiyo Yanga ni wabovu kwa Simba.
Kwa Simba anamsubiria kati ya wahamiaji ya Zanzibar na timu moja ya FA ambayo sio wabovu, ila ndio wanajitafuta na wafikishe zile pointi ambazo Simba anazo.
Yanga ni wabovu mbele ya Simba.
Simba ana pointi 39.
Ameweza kurejea na tukaweza kuona ile picha ikiwa Pacome, Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Tumezungumza mara kadhaa sana kuhusiana na hawa watu watatu, lakini nataka tuweze kudadavua kwa ukubwa zaidi hiki ambacho pengine kinaenda kutokea katika ligi kuu yetu kwa hawa watatu. Tunamzungumzia MVP na MVP wa siku zote na yule ambaye alikuja akafananishwa na Chama, namzungumzia Pacome. Ameonyesha ubora mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa kafu. Kwako nataka tuweke sawa, tuchambue kimchezo hawa watu watatu kwenye pitch na Gamondi.
Kwangu naweza nikasema kwanza lazima uwapongeze kwa sababu wengi walikuwa wakiamini kwamba Chama akienda Yanga pengine anaweza asifanye vizuri, lakini pia huenda Gamondi asiwe na furaha, asimtumie na nini, kwa sababu tayari alishatengeneza timu yake. Lakini juzi kwenye interview yake Gamondi akiwa kwenye mazoezi pale Coco Beach alifunguka akasema kwamba yeye anafurahi kuona klabu ya Yanga inasajili wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kumpa matokeo, wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi. Hicho ndicho ambacho anafurahi. Na akaulizwa swali, vipi kuhusiana na Chama, una Chama, una Pacome, una Aziz Ki, utawezaje kuwatumia wa mastaa kwenye mechi moja? Alichojibu ni kwamba kwanza anafurahi kuona wale mastaa wote wanakuwepo, lakini pia anafurahi zaidi kuona kwamba anakuwa na wigo mpana wa machaguo yake uwanjani, kwa maana ana uwezo leo akamtumia Chama na Azizi na Pacome, au anaweza akaswitch kutokana na game inavyokuwa. Na mimi nishawahi kuambia watu kile alichokizungumza Gamondi, nishawahi kusema kwamba Chama na wenzake wanaweza wakacheza kutokana na matumizi ya mechi husika, kwa maana kwamba game plan inahitaji Chama leo asicheze, game plan inahitaji Chama aanze au aanzie bench, game plan inataka Aziz Ki acheze au inamtaka Pacome Zouzoua. Kwa hiyo yeye ndicho alichojibu, kwa maana kuna mechi ambayo inahitaji kumwaga energy au kumwaga jasho, lakini pia inahitaji mchezaji kuweza kukimbia kilomita nyingi sana uwanjani, mchezaji kucover distance kubwa sana uwanjani. Chama anajulikana ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kufunga au anapenda zaidi kutoa pasi za mwisho, hataki sana kujishughulisha uwanjani kutokana pia na kutokuwa na kasi kubwa. Anaweza akatokea sub pale ambapo ile timu imeshalegezwa, imeshafinywa, yani ndio yeye anakuja kuingia pale, kwa maana tayari wameshapata wanachokitaka. Sasa Chama anakuja kwa ajili ya kumaliza. Lakini Chama ni mtamu pia, ukimweka tu pale namba 10, hata kama timu iko na kasi namna gani, lakini ukamtia namba 10 anaweza akakuofa kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo amekwambia ni game plan ndio itaamua nani acheze nani asicheze. Lakini picha ile ya wachezaji watatu kupiga pamoja, Wale wachezaji kumbuka, wote kila mmoja alikuwa anamuadmire mwenzake. Aziz Ki yeye alikuwa anamkubali sana Chama tangu Chama akiwa Simba. Ugomvi ambao washabiki wanautengeneza huko kwenye mitandao kwamba Chama ni bora kuliko Aziz Ki, Aziz Ki sasa hivi ni bora kuliko Chama na nini, wale walikuwa hawajali. Wale walikuwa hawajali kuhusiana na kile ambacho tukisema. Pacome ni bora kuliko Chama, Chama ni bora kuliko Pacome. Wao wale walikuwa hawana habari kabisa na mambo ambayo watu wanazungumza. Ukitaka kujua hilo, Azizi mara nyingi amekuwa akienda comment kwenye page ya Chama pale, anampongeza Magician. Chama ameenda kumpongeza Azizi kwenye page, wana ushikaji wao tu muda mrefu. Lakini angalia mapokeo ya wale wachezaji wakubwa. Wanajua amekuja mfalme ambaye amesumbua muda mrefu kwenye ligi kabla wao hawajafika. Lakini tazama namna ambavyo wao wamempokea Chama, unashangaa sana hapo kwamba huu mpira bwana, wacheni tu na waacheni tu wachezaji wacheze huu mpira. Bifu ambazo nyinyi nje mnazitengeneza haziwaingia hata kidogo. Na ndio maana hata wakifunganaga, mtu akipigwa goli 5 wanaenda wanakumbatiana, wanacheka, mashabiki wanaumia. Kwa nini? Kwa nini kaenda kumkumbatia? Lakini wale wanajua play fair, be positive. Yaani cheza mpira wako fair alafu be positive, kwa maana lazima umpongeze mwenzako amefanya vizuri. Sasa wale ndio wametumia ile play fair be positive. Hii usiikate, itakusaidia huko mbele. Hii ndio isema kwamba play fair be positive.
Play fair be positive. Vizungu vipo, unachukuliaje?
Wewe umekula ujala ada wewe. Kwa maana kwamba wao wanajua tunakamilisha majukumu yetu uwanjani, mara baada ya hapo ni matokeo. Kuna matokeo aina tatu, sio? Sasa sisi tumefungwa, lakini wacha tuwapongeze wale waliotufunga, walikuwa wenye bora siku yao. Sasa ile picha imewekwa watu watatu. Ile picha ukiangalia kwa haraka haraka, wachezaji wale Aziz Ki na Chama na Pacome walikuwa wanataka sana Chama wacheze kwenye timu yao. Unaona?
Akina Khalid Aucho
Walikuwa na hamu. Yaani walikuwa wana hiyo kiu ya kucheza siku moja na Mwamba Lusaka.
baada ya kufananishwa sana kila mchezaji wa Yanga.
Kina Khalid Aucho alisha baada ya kufananishwa wakaona hii kufananishwa mambo ya kizamani, hebu njoo kwanza tucheze naye huyu mwamba.
Hebu njoeni sasa.
Wao wachezaji wa Yanga wameshatengenezwa sawa kwenye fahamu zao, kwa maana mindset za wachezaji wa Young Africans sasa hivi hawawazi ushindani. Sijui unaelewa vizuri. Hawawazi kabisa ushindani. Wao wanachowaza sasa hivi ni kuisaidia timu na kufikia yale malengo ambayo wanataka.
Wamemachua.
Wako matured enough. Unajua ukishafikia ile level ya kuwa mtu mzima na level ambayo unahitaji mafanikio, hautokuwa unataka tena kushindana hapa nyumbani. Sasa wao wanawaza kushindana na wakubwa. Ndio maana wamemvuta Chama, wakaona kwenye ligi huku kushindana hakuna maana. Ngoja tushindane sasa kwenye kimataifa tukapambane tuipeleke Yanga. Azizi amebaki kwa ajili ya kufulfill dream anayotaka yeye kwenda kuchukua taji la Afrika. Ndicho ambacho anakihitaji. Anasema ameshachukua medali, anataka ubingwa. Amebaki pale. Sawa, walipambana kumbakisha kwa hela nyingi na nini na nini, lakini mwisho wa siku yeye mapenzi yake, mashabiki wa Yanga na yeye mwenyewe na namna ambavyo anataka hiyo dream ifanikiwe, hiyo project yake ikae sawa, kubaki pale Yanga. Sasa ameongezewa mtu, kwa nini asifurahi? Picha imepigwa kwa watatu. Chama, Pacome pamoja na Max na nani na Aziz Ki. Ile picha amewezekana tu Max Nzengeli mpia.
Alikuwa mbali.
Alikuwa mbali inaonekana, lakini pia wale ndo mastaa ambao ni krimu ya Yanga ambayo ndo imepiga picha ile. Kwa maana wameonekana Pacome, Chama pamoja na nani na Aziz Ki. Na ile picha inawezekana walikuwa wanaitaka muda mrefu, lakini hatimaye picha ile wameipata. Picha bora inaongea sana. Na ukimwangalia kila mmoja ana furaha. Sasa kwenye aina ya uchezaji hapo sasa ndo unaangalia Yanga wanaenda kushindana vipi kimataifa. Ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kabisa kwamba wanataka wafikie mbali, wafikie malengo makubwa sana. Na unapokuwa na Chama, Pacome pamoja na Aziz Ki uwanjani, unaenda kuleta kitu kingine cha tofauti, kwa maana hata vilabu vingine ambavyo vinakuja lazima vijihadhari kweli kweli. Yaani sio ile vinamwagika kuja kushambulia, kwa sababu wana wasiwasi kwamba tukishambulia kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, alafu kuna mfia timu yuko Max Nzengeli mpia, alafu juu labda kuna Dube au Baleke. Hivi unaendaje kushambulia? Yaani uwepo wa Chama, Aziz Ki na Pacome kuna wanyima pia hata wapinzani wao wa vilabu ligi ya mabingwa Afrika kutokufanyaje, kutokufunguka sana, kwa sababu wanajua tukifunguka tumeisha. Tukifunguka tumeisha, kwa maana watakuwa wanacheza na wao kwa kujishtukia au kwa kujilinda. Sasa watapigwa nyingi. Na wana wamekwambia hii Yanga bomu ambalo wanalisuka wao, ule utatu uliotengamaa CPA, Chama, Pacome pamoja na Aziz Ki, ni kwamba ule ni utatu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Young Africans wanalisuka bomu kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Na nilisema kwamba Chama anaweza kawa anaonekana wahovyo akiwa pale Simba. Kutokana na nini? Kutokana na wachezaji ambao wako nao hawana ule ushirikiano, lakini pia hawana ile klasi ambayo anayo Chama. Sasa kama Chama yeye ana klasi ya juu, alafu akutana na wachezaji top class wenzake Wewe unafikiria ni kitu cha namna gani kinatengenezwa? Unaweza nyuma ukaanza na Djigui Diarra, kulia ukacheza na Yao Kouassi, kushoto ukacheza na Chadrack Boka, mabeki wakati wale wale wasibaki wasiondoke. Una Baka pamoja na Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja wao anaanzia bench. Lakini juu pale sasa unamchukua Khalid Aucho. Kwangu mimi sasa Khalid Aucho na Max Nzengeli mpia. Muda atacheza lakini inabidi asubiri. Lengo langu mimi kuna kitu nataka kisuke bomu. Kwa sababu mtu ale 10, mtu ale 5.
Mtapiga 10.
Yani mahesabu yani umalize mahesabu mapema. Yani Yanga kwenye hii michuano ya kimataifa awamu hii hawatakiwi kusubiria dakika za mwisho. Yani unamsubiria CR Belouizdad dakika za mwisho mpige 4. Kuchukua 4 sometime ni ngumu hizo. Watu wamejipanga sana. Sasa unatakiwa umalize mahesabu yako mapema. Chukua point tatu zako nyumbani, chukua point tatu ugenini. Unachukuaje hizo point tatu? Tia wafia timu, tia watu ambao wanaweza kukimbia distance kubwa uwanjani. Tia watu ambao wanajua kumwaga jasho, watu wapambanaji. Unamtia pale nani Max Nzengeli. Unajua kwa nini nasema Max Nzengeli inabidi acheze namba 8. Mudathiri akae nje. Muda ni mzuri sana. Hakuna mtu ambaye afahamu kama Muda ni mzuri. Lakini Muda hana ile quick reaction. Ana Google sana. Yaani kwenye kupiga pasi ana load sana material.
Ni kama ana load. Katika receive na kutoa ni vitu tofauti.
Yes, kureceive anajua sana, lakini ile kuachia mali kwenye njia na watu waanze kazi.
Yeah.
Kuna muda anaweza akawa kabisa watu wamekaa kwenye njia, muda akawa anachelewesha.
Delaying.
Delay ni nyingi ambayo pengine inasababisha pia hata kutokupata matokeo.
Lakini sio mchezaji mbaya.
Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuofa goli anytime. Yaani wenyewe mmeshakata tamaa, yeye anakuja anamaliza kazi. Lakini sasa hatutaki za wachezaji wa namna, tunataka kwanza mechi ilainishwe. Mechi ikishalainishwa, muda njoo babangu, muda matelefoni tunakujua wewe kazi yako. Ukikaa nje ya 18 second ball unamaliza. Na tia pale Max Nzengeli na Khalid Aucho. Khalid ni mtamu sana kupiga pasi namba 6 ile, lakini tazama anapopiga pasi la goli lake la kushoto, pasi rula zinafika, pasi za mauaji zile, kila pasi anaziweza sana. Alafu Max Nzengeli pia mfia timu. Kila eneo utamkuta, unatia pale namba 8, lakini utamkuta yuko namba 2, namba 4, namba 5, namba 7. Kote anatembea. Sawa sawa. Alafu juu sasa pale, kwa maana kwamba juu nitatia zangu watu watatu, juu nitaweka mmoja. Kwa maana kwenye ule utatu sasa na uweka wote. Ule utatu na utia wote. Chama namtia namba 10, Aziz Ki mimi namtia namba 11, Pacome namtia namba 7. Alafu namba 9 sasa namweka Yan Baleke au namweka Prince Dube. Lakini chaguo langu la kwanza mimi naanza na Prince Dube kwa sababu naamini Dube ni clinical zaidi kuliko Yan Baleke kwa sababu amesha prove hilo. Baleke naye ni mzito wa kufanya maamuzi kwenye nje ya 18 au ndani ya 18, anataka afanye mambo mengi, lakini pia target zake mara nyingi huwa haziridhishi kama Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema mfumo ambao Yanga anaweza kaenda nao na ukawapa nafasi ukawa favor, napiga 4 2 3 1. Huo. Kwa maana kwamba huo unaitwa mfumo wa mauaji. Unaitwa mfumo wa mauaji. 4 2 3 1. Kwa maana kwamba 4 mabeki wale, kati wawili Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, kushoto Chadrack Boka, mbavu kuresa mbavu kudunda, mtelezo au utelezi ule. Ule unaitwa utelezi ule. Unaitwa utelezi. Kwa nini unaitwa utelezi? Mwamba ana uwezo wa kuaccelerate, aka overlap, akapiga cross, na yeye shida yake ni moja, Chadrack anahakikisha. Yaani akipiga cross yake anaangalia, anakaa hivi, anashika kabisa hivi. Au anashika hapa. Wale wanashika hapa, eh? Hapa ni wapi hapa?
Sijui.
Wanashika kwamba inaenda hiyo. Kwa maana Chadrack anaweza akapiga mtungi alafu anahakikisha kwanza umefika. Watu wamefunga ndo wanarudi, na hiyo kasi anayo. Eji naruhusu. Alafu kule sasa ndo nampiga ya kwasi. Wale wawili ambao nikwambia, kwa maana kwamba wanne nimeshakutajia sasa. Kuna mtu ambaye yuko nani wapi huko na linjilinji au wapi sehemu mbalimbali nje huko mbali, mpira ambao unaweza kuwa mgumu kusema. Sisi ndio tuofanye watu waelewe mpira. Tunataka tufanye kitu fulani kulainisha ili watu wapate understanding ya football.
Understanding
Kama ambavyo wamama siku hizi wanapenda mpira.
sana.
Ukifuatilia channel zetu, wana enjoy kwa sababu wanaelewa. Naanza na Diarra ambaye ni kipa. Ile 4 sasa, kwa sababu kuna 4 2 3 1. Yaani 4 2 3 1. Sasa kwenye 4 ndio ule ukuta niliosema. Boka kushoto, Yao kulia.
Kulia.
Kati pale Baka pamoja na nani? Na Jobu.
Na Jobu au Mwamnyeto.
Lakini nita opt kwenda na Job na Baka.
Unamtenga sawa.
Yeah, simtengi kwa sababu najua kasi ya Job, determination, uwezo wake binafsi. Juu sasa pale kwa wale wawili nimekuambia Max pamoja na nani? Na Aucho. Ule utatu sasa Aziz Ki, Chama, Pacome Zouzoua. Chama nataka nimtie namba 10 mimi. Kwa sababu Chama pia sometimes anaweza akacheza kushoto, lakini Chama nataka nimpunguzie majukumu, and that's why Unamtia playmaker kwa maana kwamba yeye alainishe tu pale, kilainishi apige pasi, kila pasi, sideway pass, zile kuna pasi.
Yaani asianzie mbali kutoka huku mpaka kwa golini.
Kwa sababu Chama ukimwambia tu atoke wide atachoka.
Utachelewa
Atachoka. Yaani mchezaji mzuri ni mkubwa. Unajua Simba walimdhoofisha. Simba walimnyonya Chama.
mpaka basi.
Walimnyonya damu.
Sasa hivi kanawiri bwana.
Amenawiri, ameng'aa, amekuwa mweupe Chama.
Jezi zimempendeza sana.
Chama amekuwa mweupe. Yaani Chama amekuwa, unajua Simba walikuwa wanampa Chama stress.
Jezi
Sababu Chama akipiga pasi ndugu yako nani Jobe anapaisha, anabutua yani. Chama anampa pasi kabisa, baba kula hiyo mzee, weka golini, anapaisha. Fred funga funga, anapewa pasi nzuri afunge, anafunga kwake aliyojitengenezea.
Fred miwili tena mzee.
Kwa Chama anakasirika, anaona mimi nampa pasi nzuri afunge, anajitafutia. Fred alikuwa na tabia akijitafutia ndo anafunga. Kwa hiyo zile anampunguzia Chama assist pia. Kwa Chama asipompa assist, akimpa assist nzuri hafungi. Chama anashindwa kwenda. Kwa hiyo alikuwa na mawazo, msongo wa mawazo. Chama alikuwa amepauka akiwa Simba. Chama akiwa pale Young Africans sasa hivi ameng'aa, furahi. Sababu anajua hapa nimekutana na mafundi wenzangu, kwa hiyo tutapiga mpira kweli kweli. Sasa juu unampiga zako Baleke, unamaliza kazi. Hiyo ni timu ya mauaji, kwa maana kwamba Yanga Afrika wanavyokutana na timu yoyote watamtia mtu kashikashi kweli kweli. Ving'ang'anizi pale kati, kuna hiyo mfia timu nikwambia Max, jasho lile pale anamwaga na huaga achoki, tenki limejaa mafuta. Kwanza atamsaidia pia Khalid Aucho asiwe na Pepsi Pepsi vile vya hasira vya hapa na pale, kwa sababu yeye anaweza kwenda kuokoa, kumtengenezea, kupiga hivyo. Alafu sasa huko nyuma kuna Yan Baleke anapasha pasha. Alafu kuna Clement Mzize anapasha pasha, alafu kuna mtu kiumbe kingine kinaitwa Kennedy Musonda kinapasha pasha.
Oh.
Sio mchezo.
Timu
Yaani aje Mamelodi tena mbaya zaidi, Mamelodi ameondoka Rulani Mokwena, ambaye Mokwena ndo alikuwa bonge moja ya kocha.
imejipanga.
Sasa ameondoka Mokwena, alafu inakuja Mamelodi mpya hapo. Ya kutana na Yanga Afrika hiyo ya Chama na Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Oya, kuna mtu anakula tano. Yaani wale wale wakubwa wale ambao wanawasumbuaga watu wanakula magoli. Kwa sababu Gamondi mimi namwamini kutengeneza timu bora, kutengeneza chemistry, ana uwezo huo mkubwa sana. So hata ukiangalia kwenye draw iliyopangwa, sababu tunaunga hapa.
Nilikuwa nataka tuongelee hapa kwenye draw. Tuenda kwenye draw pia. Tuendelee hapa tuzungumzie Yanga kwenye draw yao.
Yes, kwa sababu kwa hicho kikosi ambacho nimetaja nataka tuunge kwenye draw kabisa. Draw iliyopangwa, ukiangalia Young Africans wako na Vital'O ya Burundi. Wale Vital'O wale ndio mabingwa.
Yuko ni wanaanza tu ya awali, hebu.
Yanga wanaanza sababu bado hawajafikisha zile points ambazo zinatakiwa kuwa.
Sio bora.
Sio ubora. Yanga wamefanya vizuri kwenye misimu miwili, wana point 31 of course, lakini bado hawajafikia ile level ya kuingia kwenye top 8. Unapoingia kwenye top 8 clubs kwenye ule ubora, ina maana wewe sasa unaanza kusubiria hatua ya pili.
Giant.
Unaona unaitwa giant kama ambavyo Simba wanaitwa, lakini Yanga sasa hivi ndo wanajitafuta. Na of course msimu huu Yanga akifanikiwa kwenda robo finali wanaingia. Wale pale nao watakuwa wanaanzia hatua ya pili. Lakini kwa sasa Young Africans wanaanzia hatua ya preliminary stage, yani kindergarten. Msikasirike sasa na nyinyi mwake mna tabia hiyo ndugu zangu, nawajua. Mkiambiwa maneno makali makali kindergarten, oh friji bovu ametumwa.
Ukweli mbaya.
Ila huku kwingine kote nimemwagia sifa we, nimewapa vitu.
Lakini hataki.
Afu huku kidogo tu kina
Ukisema ukweli, hapendi kuambiwa ukweli.
lakini kindergarten si ndio level ya chini?
Hatua ya awali.
Hatua ya awali bwana.
Sawa, tuzungumzie hapo kwenye
Kwa hiyo Yanga wanakutana na Vital'O. Wale Vital'O ndio mabingwa wa ligi ya Burundi pale. Sasa juzi nimeongea na semaji lao, ngoja msikia.
msemaji wa Vital'O. Kutoka Burundi.
Utacheka na utashangaa sasa kwa hali kama hii ndugu yangu. Yanga tayari ashashinda sasa.
Kwamba Yanga mpinzani wake Doha Vilhali wakati ni mabingwa pia kutoka Burundi. Vital'O si mabingwa kutoka Burundi wanacheza na mabingwa kutoka Tanzania. Shida iko wapi?
Ngoja.
Msemaji antetea
Huyu semaji huyu anaitwa Asene. Asene wa Burundi huyu. Na utashangaa kitu kimoja. Sawa. Kitu ambacho utashangaa ni kwamba sawa hao wamepangwa na Young Africans, lakini wameshaanza tayari malalamiko.
kwamba Yanga
Wameshaanza kutengeneza hali fulani ya uoga.
kubwa.
Wameshaanza kutengeneza hali fulani ya uoga. Unajua nini? Huyu mwamba anaitwa Asene Bushuti. Asene Bushuti ndio afisa habari wa kikosi cha timu ya Vital'O ya Burundi. Ndio wasiliana naye nikamuuliza vipi kwanza upokeaje Young Africans kupangwa nanyi? Akaongea mengi, lakini pia hawana uwanja. Uwanja wao wa mpira CAF hawajaupitisha, kwa maana wanaweza wakaja hapa Dar es Salaam.
Cheza mbili.
Oho.
Asante sana ndugu mwanahabari. Sisi kama timu ya Vital'O tulikuwa tunajua kwamba tunaweza tukakutana na klabu kubwa katika maklabu za Afrika. Sasa kukutana na timu ya Yanga Sisi na Yanga kihistoria tuko sawa, wameshacheza fainali la kombe la shirikisho bara la Afrika mwaka jana, na sisi kombe hilo tulicheza final mwaka 1992. Tuna kombe la CECAFA pia na Yanga wako na kombe la CECAFA. Tatizo tunaweza sema hapa Bujumbura hatuna uwanja wa kupokelea hiyo mchezo ya Afrika. Inaonekana kwamba tunaweza pokelea huko Tanzania. Mechi ya Yanga na Vital'O ni challenge kubwa. Tuna wachezaji wengi ambao walicheza ligi ya NBC, wana michango wa kuweza kutushauri jinsi tunaweza kucheza mechi hiyo ya Young Africans, timu kubwa bara la Afrika. Kingine nacho wachezaji, soko kubwa hapa Burundi ni East Africa. Kucheza na timu iko kwenye ligi bora ya Afrika ni kitu kizuri sana. Wachezaji wetu watakuwa wanaonyesha performance nzuri, ila kesho au kesho kutwa hawezekani. Inaonyesha kwamba hiyo ni ndoto kwa mchezaji wa Burundi kucheza ligi la Afrika. Kwa upande wetu kama viongozi tumepania iwezekanavyo tufike mbali, ambapo tayari tuvuke hata robo final, au kwa nini tusifike final? Hatuna wasiwasi kwa sababu timu yetu ya Vital'O kihistoria Afrika ya soka hatuna kifua mbele.
Haya, umemsikia eh? Ameeleza hapo kinaga ubaga kwamba wao wameshawahi kufika fainali ya kombe la shirikisho mwaka 1992
Wameanza kutoa historia zao za zamani.
za zamani, lakini currently hawajai kuwafikia Young Africans. Yanga wameenda tu msimu juzi fainali ya kombe la shirikisho tena barani Afrika, na Young Africans wametolewa na kanuni, na maana wao walishinda dhidi ya USM Alger kule ugenini, hao Yanga Afrika hao, lakini waliruhusu hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndiko tabu ilikuanzia. Kwa hiyo ukiangalia Yanga wana njia rahisi kabisa ya kwenda kusonga mbele katika hatua inayofuata, sababu akishinda dhidi ya Vital'O sasa ndio wanasogea sasa mbele. Wakisogea mbele huko ndio wanaangalia utaratibu mwingine. Ila kwangu mimi nawapa Yanga nafasi kubwa kufanya vizuri msimu huu, kwenda makundi, kwenda robo finali, kwenda nusu na ikiwezekana hadi finali. Young Africans wana huo uwezo sababu wana squad iliyokamilika.
Sawa, kwa dakika chache ambazo zimebaki kwa ajili ya kuweza kuwazungumzia Yanga dakika hizi mbili, nataka uweze kutia komenti yako kuhusiana na sajili hizi ambazo wamefanya Yanga hasa kwa Duke kutokea pale Singida. Watu wameblame kwamba Yanga hawakuwa na haja kumwongeza mchezaji wa kigeni kwa sababu kwanza mchezaji umri wake pia umeenda miaka 30, lakini pia haunaweza kupata nafasi. Kwa dakika moja unaweza kumzungumziaje usajili wa Yanga kwa Duke?
Aliyosema hivyo ni kwamba hajaangalia klabu inataka kuwa na wachezaji wa namna gani, kwa sababu nishawahi kusema kwamba klabu kubwa inatakiwa kumiliki wachezaji wakubwa, hata akitokea bench, lakini lazima uwe na hiyo quality inayofanana na wachezaji ambao wanaanzia ndani. Kwangu mimi, kwa wachezaji wote waliobaki Young Africans, ukiachana Pacome, Aziz Ki, Clatous Chama, hakuna mchezaji wa kumweka nje Duke Abuya pale Yanga. Elewa neno nimekutajia utatu pamoja na Max Nzengeli. Maxi, Chama, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Hakuna tofauti na hapo, hakuna kumweka nje Duke Abuya. Huyu jamaa ana uwezo wa kucheza namba zote. Atacheza namba 8 kwa ufasaha mkubwa sana. Atacheza namba 7, atacheza winga namba 11, atacheza namba 10 vizuri sana. Kote anakuofa ile energy ambayo unaitaka, lakini pia ni mzuri sana wa kupiga pasi, ana kasi kwenye mikimbio yake na anajua kunusa wapi ambako nitupie mpira muda huu magoli yafungwe. Waulize Simba msimu uliopita. Simba alikuwa anacheza dhidi ya EF pale katika uwanja wa nani Liti pale Singida pale. Wewe unafahamu Duke alichokifanya, piga bonge moja ya pasi, goli nafungwa kupitia kwa Duke. Duke ni mtamu sana kwa sababu ana uwezo wa kuofa katika maeneo yote muhimu. So kwangu mimi hata kama Duke atakuwa anapata nafasi ya kuanzia bench, lakini still ni mchezaji mkubwa ambaye ana deserve kucheza Young Africans na ataenda kuapprove watu wanaoongea maneno, kwa sababu watu hawajaangalia kile Duke ambacho anaweza provide uwanjani.